Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Baba Levo bana akiwa na iPhone 14 bana. Lakini baada ya video hiyo kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, Mange aja na kumlipua Baba Levo kwa kuandika ujumbe kama huu hapa kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi app bana. Aliandika hivi: Baba Levo wadanganye wajinga, Baba Levo wadanganye wajinga. Kwanza Baba Levo upo nchi gani? Kwanza Baba Levo upo nchi gani? Ambapo leo ni tarehe 17, akaweka emoji za kucheka. Alafu wewe sio wa kwanza, kuna mtu ameshauziwa 14 used wakati hata 14 ilikuwa haijatoka. Alafu wewe sio wa kwanza. Kuna mtu kashauziwa iPhone 14 used wakati hata 14 ilikuwa haijatoka. Yani iPhone 14 ilikuwa haijatoka, kaweka emoji za kucheka bana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja na kumchalaza Baba Levo kwa kusema ameuziwa mali kutoka China, yani ni copy ya iPhone 14 bana, kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi app, baada ya yeye tu kuzungumza kwamba ni Mtanzania wa kwanza kumiliki simu aina ya iPhone 14. Unaona bana, wadau wamekuja na kumchalaza huku kwenye komenti na kuzungumza, kila mmoja alizungumza mawazo yake, na sisi tukasema acha tupitie komenti za watu walisema nini, walizungumza nini huku kwenye ukurasa wa Mange Kimambi hapo. Hapa alianza kuweka komenti yake na kusema ya kwamba hiyo ni feki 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 feki, yani feki, akaweka emoji za kucheka. TZ jamani, tusiwe tu kuwa hatujui kusoma, kuandika au kusikia, basi hata kuona tuwe tunaona. Nenda Google, nenda kasachi App Store, kisha tazama toleo la iPhone 14 zote kuanzia kamera zake, ndio utajua huyu kizibo cha soda Mirinda kama amepewa feki copy from China. Siku aje masikio yazibuke, akaweka emoji za kucheka kutoka bomu la Lipin. Anyway, tusiwe tu tunatumia Google kusachi za kuzimu, muwe mnasoma soma pia. We, elimu haiko darasani tu peke yake bana, eh? Kapewa fake from China bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aibu jamani, Aibu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watu wanaonyesha nyumba na viwanja, nyie mko bize kulinganisha simu na unakaa nyumba ya kupanga. Watanzania mna nini lakini eh? Watu wanaonyesha nyumba na viwanja, nyie mko bize kulinganisha simu na unakaa nyumba ya kupanga. Watanzania mna nini lakini, mna nini jamani? Huyu alisema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ngoja ninunue alafu nije hapa, mbwa huyu. Lakini huyu hapa pia iPhone 14 flash yake iko juu ya kamera ya iPhone 3 bana, eh? Ipo juu ya kamera ya tatu, eh? Sorry, huyu alikuja akasema kwamba pia iPhone 14 flash yake iko juu ya kamera ya tatu. Huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema ya kwamba du bongo nyoso aisee, hiyo iPhone 14 isije lipuka tu. Lakini huyu hapa, mie niko Ulaya, hizo 14 sijaziona, ila Tanzania zimeshafika. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hizo iPhone 14 zitawazalilisha sana machawa wa machawa. Kuja akasema kwamba mi ndipo wanaponichosha wabongo, simu yenyewe hawajaizindua rasmi, ni promo tu, lakini wabongo tayari wanazo, wakati Ulaya no ni ukitaka oda unaambiwa subiri, acha detaili zako da. Lakini huyu hapa, huyu ni kizibo cha soda ya Mirinda, huyu ni kizibo cha soda ya Mirinda, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba dada, tena hiyo inaonekana ni zile iPhone 14 copy, wala sio hata OG kabisa. Look at the camera. Look at the camera. Wadau wameweka komenti zao baada ya kumchapulisha Baba wa Levo huku kwenye ukurasa wa Mange Kimambi hapo, baada ya kuposti tu ujumbe huo Mange Kimambi hapo na kumzodoa Baba wa Levo bana. Wadau umewasikia walichokizungumza, na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.